Kakamega mjini kushinikiza hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa wa kaunti aliyemtishia mwanahabari maisha mwenzao alipokuwa anafuatilia habari ya kukosekana kwa huduma za ambulensi kwenye kaunti hiyo. Inadaiwa kuwa mwanahabari wa gazeti la People Daily Douglas Ndindi alikuwa ametembelea afisa mkuu wa huduma za matibabu David Alila afisini kutafuta habari zaidi kuhusu kukosekana kwa ambulensi iliyopelekea kifo cha mama mjamzito katika hospitali ya Lung'anyiro kabla ya kudaiwa kufukuzwa nje ya afisi na kutishiwa maisha. Wanahabari hao, mtazamaji, waliandamana sako kwa bako hadi katika afisi za naibu kamanda wa kaunti kutaka Benson Makori ambaye aliahidi kufuatilia kesi hiyo. Tayari miungano ya kutetea wanahabari ikiwemo MCK, KUJ, KCA na Media Queens wamekashifu kisa hicho.
Actions of Dr. David Anekea Alila, the Chief Officer of Medical Services in the county government of Kakamega, for allegedly issuing death threats against Mr. Douglas Ndindi, a reporter with the People Daily, a publication run by Media Max Limited, when he went to seek clarification over a story he was following up.
He told me, "If you are man enough, you publish that story. We shall meet with you in the streets. Do you know me? I'm capable of killing. I'll kill you."
We really want to have this case on record that actually something is going to be done by the police officers here. It's not a matter of just coming and reporting all the time, being part of the statistics, and nothing is being done. But also, in regards to the county government, if our lives, we're being threatened all the time, it is not the first time, as my colleagues have said, it's not the first time such a case is happening. So then that means we as journalists in this region, in solidarity, we will not be covering the county government.
By tomorrow, we want to see action happening. We want to see the chief officer being called to record a statement to that effect.
Na sisi kama KCA tutafuatilia jambo hili mpaka mwisho. Already tumejulisha afisi yetu kuu ili kwamba tukaweze kuhakikisha kwamba vitisho kwa wanahabari kwa wakati huu havitakuwepo.
Wizara.